Oa baridi bichi boy, oa tusamee.
Piga magoti.
Oa baridi askari wangu, baridi baridi baridi, kwa kama hivyo ni baridi, tusamee bwana.
Kwa heshima, kwa heshima.
Oa mwana mataka mwana. Oa, nyanyua mkono kama hivyo, hapo ndio mataka mwanangu.
Kwa heshima, kwa heshima kamkubwa. Kwa heshima.
Lala chini wote.
Kwa heshima, kwa heshima.
Lala chini wote kwanza.
Kwa heshima.
Lala!
Mama, mama.
Nini shu? Kuna nini?
Mama, Kaniki amekamatwa.
Kaniki kakamatwa? Hai ni kwa hebu kaa nieleze vizuri.
Kuna mbaba amemkamata Kaniki na wenzake wote, amesema anawapeleka kituo cha polisi.
Mtume! Kaniki mbona anapenda kunitafutia matatizo mimi jamani? Hai ilikuwaje kwani?
Yaani nilikuwa na njaa hatari ndugu wangu.
Shoga yangu Zuu, lakini siku hiyo ndugu zako kule walinishika mkono. Kisa riziki tu hii. Wana roho mbaya ndugu zako wale.
Mimi sipendi kiukweli. Wamenichosha wale ndugu zangu. Yaani sikufichi, nina marafiki zangu kibao sasa hivi nimekuja kila mtu kimsalimia amekasirika kisa ya wale. Sasa na wewe ndugu wangu tena unataka unichukie kwa sababu ya ndugu zangu wale? Ndio maana mimi nataka ile nyumba iuzwe. Nimewachoka wale mbwa wale. He. Ehe.
Unataka pauzwe?
Mimi nataka pale pauzwe, kila mtu amwagike. Shoga yangu, maisha ni magumu. Nimetoka hapa nikasema niende mkoani nikadange. Maana wanaume wa mkoani ukifika kule mtoto kutoka mjini lazima uhongwe. Hey! Wanaume siku hizi ni wajanja. Hata ukienda huko mnadani kudanga unafikiri wanakuelewa. Hawaongi mwenzangu.
Shoga yangu hujachelewa. Kuna mganga huyo. Siku zako hizi.
Wewe. We udugu. Kuna mganga sehemu.
Huyu ni mwanamke wake. Jina lake anaitwa Irene. Anadai mlishawahi kumfanyia matatizo kwenye familia yake.
Siwezi kukumbuka nani na nani nimewasababishia matatizo, kwa sababu nimewasababishia matatizo watu wengi sana kwenye maisha yangu. Hivyo endelea kumfuatilia, nahitaji kumfahamu kwa undani zaidi.
Sawa bosi.
Madibweni is power. Look at before kuma kuna jikamu. Bikidakwa anafanya kazi kubwa sana. Nimelala uji wenu nikauota. Mnafika kilingeni kwangu. Sasa niwaeleze shida yenu au mtaniambia wenyewe?
Shoga yangu mwambie.
Sasa nimwambie nini wakati amelala ameota? Ina maana kila kitu anakijua.
Sawa, mimi nawaambia. Kinachowasumbua nyinyi ni mapenzi. Mapenzi mubashara, mapenzi mabaya, mapenzi nyoko.
Mtaalamu, mimi hapa shida yangu sio mapenzi. Mimi nataka kuuza nyumba marehemu baba yangu. Pale nina ndugu zangu wamenikaa hapa. Kwani ninachotaka mtaalamu uwapige jini ndio. Kila nitachowaambia ndio. Kila nitachowaambia ndio. Alafu ile nyumba nataka uing'arishe. Si unaelewa? Yaani utie mvuto fulani. Wateja waje kwa wingi. Na mteja yoyote akija, pesa yoyote nitaotaja atoe. Hiyo ndo shida yangu, sio mapenzi.
Look at before kuma kuna jikamu, ngambie no fund kumbe. Ndio maana nikasema tamaa za mapenzi. Heyo ni mapenzi. Mapenzi ya pesa. Madibweni haongopi. Bikidakwa mimi amenipa kazi hii sio kwa ajili ya kuongopa. Nimeoteshwa na kukabidhi dawa yangu hii. Uende ukafukie. Usione na mtu yoyote. Sasa lete utani. Upigwe tako tatu. Shika! Shika!
Mganga Dibweni.
Basi na mimi nifanyie jambo langu lile kwa haraka.
Mad Brain is power hajaribiwi. Hiyo ni kazi ndogo sana. Ninapokupa dawa yangu lazima utumie kwa masharti.
Minapata amani, yanonifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh, mm.
Dogo. Samani, unajua wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Yaani mimi na wewe wote wanaume. Lakini wewe unachokifanya unakosea na unafanya makosa makubwa sana. Wewe umekuja kupanga na ulivyokuja kupanga ulikuja mwenyewe. Lakini cha kushangaza unaishi na mwanamke, na mwanamke unaoishi naye ni mwanamke wangu. Yaani mimi mwanamke wangu wa ndoa. Tena hata Christmas moja haijaisha toka mimi nimuoe, alafu wewe nakuona naye. Kwa hiyo ni kosa hilo.
Yeye alishaniambia kwamba aliolewaga na ameshaachika. Na ndio maana mimi naishi naye ndani huko. Kwani kuna ubaya gani?
Ameachika wapi babu? Ameachika wapi? Hajaachika, mimi ndo nakwambia sasa hajaachika kwa sababu mimi ndo mumewe. Yaani mimi ndo mumewe. Ameachika wapi? Cha kufanya ndugu yangu, kama unataka kuishi katika nyumba yetu vizuri tu, yani uishi kwa amani, achana naye. Yaani muache aondoke, wewe baki peke yako. La sivyo utagewa notice, yani maana yake utahama humu. Tena utahama kwelikweli. Na sisi tukimhamisha mtu tunamhamisha mtu na batarumbeta.
Kama mnanipa notice, hakikisheni mnarudisha hela yangu yote. Kwa sababu si mimi nilivunja mkataba, ila ni nyinyi mmevunja mkataba. Eh? Si unielewa vizuri hapo?
Nani? Pita. He. Wewe umefuata nini tena?
Mke wangu, kiukweli bado nakuhitaji sana. Yaani nimegundua mimi siwezi kufanya chochote bila wewe. Angalia nilivyokondeana. Nimekuwa kama moja. Nisamehe. Inawezekana nimekukosea kiasi kikubwa sana, lakini mimi ni binadamu. Kama Mungu anasema samehe mara 7 mara 70, unatakiwa unisamehe mama. Nimefanya makosa makubwa sana ambayo mtu mwingine hawezi kunisamehe, lakini wewe ni mke wangu, unatakiwa unisamehe. Na ndio maana nakiri mimi bado nakuhitaji sana. Nimekumbuka vitu kibao kutoka kwako mama. Eh? Bado nakuhitaji mwenzio. Eh? Hebu nitazame. Eh? Tatu wangu eh. Cheka kidogo basi. Eh.
Wewe tena.
Butua! Butua mwanangu! Mwanangu Butua toka! Wewe tatu wewe! Yaani umemshindwa mwanangu, umenipa madeni kibao. Leo nakuja kuoa Butua mwanangu, Butua toka. Nakuja zao juu chukua mtoto. Mama nani kwenda mlango mwanangu. Wewe Butua! Wewe Butua, hebu fungua mlango. Fungua! Majirani! Majirani huku tunauliwa mtoto wetu! Majirani! Unaweza kukamata msichana wewe? Fungua mwanangu, fungua. Jamani. Anakufa mwanangu Kanike. Wewe Butua!
Sikiza shemeji, hii hali ishakuwa ngumu kwa kitendo alichokifanya yule mdudu yule. Yaani huyu lazima mle ndani ya hame, haiwezekani hivi. Ah, hiyo mimi sikubali. Hawezi kunipiga mwanangu kiasi hiki chote. Wakuta kumpiga mtoto wa mtu mimi mpaka hapa nilipo ninasikia kizazi chote kimenisimama kama ndani kuna miba. Maana yake nini?
Yaani hili jambo lilikuwa linaweza kuzungumzika, lakini sio kumpiga mwenzie hivi. Yule kijana alikutaka kumua kabisa huyu.
Mke wangu, nakuomba tafadhali nyamaza. Nisikize mimi ninachokizungumza.
Kuniulia dume langu.
Nisikilize mimi. Taratibu, taratibu. Mgonjwa haliliwi namna hiyo. Sio tunaona vizuri? Niamini mimi ninachokizungumza. Yule kenge yule hakai, halali, hashindi. Na kwenda kumhamisha leo hii hii. Hawezi kumpiga mtoto wa mtu namna hii. Mimi najisikia vibaya kupigwa mwanangu kiasi kichote, nasikia uchungu.
Nilijua atarudi. Vipi kuhusu Noah kidampa wake?
Kuna mpango wa siri kati yao. Endelea kumfuatilia.
Wewe bwana sikiliza. Huo mpango wa kutupigia mwanetu kama hana wazazi ni marufuku. Tena kwanza sasa hivi beba kila kilicho chako baba, ondoka. Zote balaa hapa. Kusanya kila kilicho chako kwa hatukutaki. Watu tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa mshikamano, kwa adabu, nidhamu. Wewe umechangia nini huko?
Sawa. Mimi niko tayari hapa kuhama. Kikubwa nipeni hela yangu yote ya kodi ambayo nimelipa. Nipeni hela yangu niondoke.
Mke wangu sikiliza. Mpe lake huyu bwana. Mpe lake sasa hivi aondoke ili mradi libala mundani litutoke. Shida gani kwa mtu kama huyu? Shemeji, fanya kila linalowezekana, mpe lake huyu bwana aondoke, asitote balaa humu ndani. Sure. Ile lako alikuwa mama. Mpe hii dhahama ndani tutoke. Sasa wewe bwana nisikize kitu kimoja. Sisi ni binadamu. Na kama binadamu tumeombea makosa. Na ndio vizuri bwana. Kwa hiyo kutokana na mazingira yalivyo, hili bwana sisi tumekusamehe. Lakini hali tafadhali na kwamba isijirudie tena. Msije mkatangaza tena huko, oh, wenye nyumba wanatuonea, wanatunyanyasa, basi sivyo hivyo. Lakini hii tabia ya kupiga watoto wa watu isijirudie. Mwanzo uelewe na mwisho ueleo. Wote chenga tofali humu. Pumbavu.
Nifanye nini? Hisia za mapenzi ziko kwa ndani hazionekani. Nimpendaye hakubaliki, sasa nifanye nini? Na moyo uko radhi niishi naye popote hali, huku wazazi huku mimi nipo katikati.